Bana, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza maeneo mbalimbali kwamba kwa wilaya Nachingwea kwa sasa hivi huduma ya sehemu zile za kuoshea magari zimekuwa chache sana, au sio? Lakini wengine wakasema ziko nyingi sana. Je, huduma muhimu zote zinapatikana kwenye hayo maeneo? Tukasema so case, kwa sababu kazi yetu sisi ni kukupa habari wewe mtazamaji wa Alfa TV. Tukasema ngoja tukusogezee story hii hapa. Tumesogea mpaka maeneo ya karibia na Najima hapa, sheli ya Najima. Tumekutana na Kisasa Car Wash, moja kati ya sehemu ambazo zinahusika na uoshaji wa magari kwa kisasa kama ambavyo wanajinadi, au sio? Tuko hapa Kisasa Car Wash leo hii kukifanyika uzinduzi mkubwa wa uoshaji wa magari, na kwa leo kwa yeyote ambaye anapata fursa ya kuja kwenye eneo hili, basi magari yake ama pikipiki yake, bajaji yake, guta bajaji yake pia anaoshewa bure kabisa. Mimi naitwa PB Mnyamwezi, endelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni Alfa TV. Kabla ya yote, fanya kwanza una subscribe, unabonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote ambazo zinakusogezea. Tuko kwenye uzinduzi wa Kisasa Car Wash na hapo mbele yako niko na msemaji wa Kisasa Car Wash, atupe moja na mbili kuhusiana na Kisasa Car Wash. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa brother, habari za saizi?
Alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Tumshukuru Mungu kabisa.
Sehemu za kuoshea magari ziko nyingi sana. Kwa nini mkaja na wazo la kuwa na Kisasa Car Wash?
Naam, tumekuja na wazo la kuja na Kisasa Car Wash kwa sababu tumeona kwamba tunazo kaoshi nyingi bado tulikuwa zinatumika kwenye wilaya yetu ya Nachingwea. Tulikuwepo na maeneo mengi bado tulikuwa tunaosha magari na mapikipiki na vyombo vingine, lakini tukaona mwenendo wa hizo kaoshi ambazo zipo hazipo kisasa zaidi. Tukasema sasa na sisi tuje sasa na kitu kama hichi ambacho tutakuja na mifumo mipya ambavyo watu Nachingwea hawajawahi kuviona, watu Nachingwea hawajawahi kukutana navyo. Ndio maana sasa tukapata wazo la kusema sasa tuanzishe Kisasa Car Wash.
Ni vitu gani ambavyo sehemu zingine hakuna lakini Kisasa Car Wash itakuwa inapatikana?
Tutakuwa na huduma nyingi hapa Kisasa Car Wash. Kwa mfano sehemu zingine ukienda kuosha gari yako kuna baadhi ya huduma unatakiwa uje nazo wewe mwenyewe. Kwa mfano umekuja na gari yako, mambo yani, kwa mfano issue ya madawa na nini, hivi vile vifaa ambavyo vya kusababisha gari yako iwe na muonekano mzuri, iweze kung'aa. Sisi kwetu ukija na gari yako huhitajiki kubeba kitu chochote nyumbani zaidi ya kuja na gari yako kuja kupata huduma mzuri na kupata kutoka hapa gari yako imeng'aa vizuri, inang'aa vizuri. Ndio maana tukaita Kisasa Car Wash.
Zinavyofunguliwa car wash mbalimbali zinaanza vizuri, lakini kuendelea kusimama kwenye huo uzuri wake inakuwa ni changamoto. Baadaye inapelekea car wash kufungwa na vitu kama hivyo. Kisasa Car Wash imejipangaje kuhusiana na kumaintain hiyo issue?
Hilo ni swala la kuombeana dua, kwa sababu mtu yeyote anayekuja kufanya jambo fulani ambalo ni la kimaendeleo, makusudi yake makubwa ni kupata maendeleo, kupata kuongeza uchumi. Kwa mfano unavyoona sasa tuna vijana hapa wasiopungua 25 watakuwa wanahusika hapa kwenye mazingira yote ya kufanya nini, ya kuosha magari na vyombo vingine. Sasa ina maana hawa wameshapata ajira kwenye eneo hili. Sasa hatutarajii tufungue leo hao vijana ambao tumeshawapatia hizi ajira za kufanya hizi kazi hapo waweze kuendesha familia zao, tufanye kama vile tulikuja kuwajaribu, tuwakusanye leo vijana wajae, kesho wamwagikani kwamba kituo kimefungwa au kituo tumeshindwa kukiendesha. Hilo sio lengo letu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie na atusimamie juu ya jambo hilo, ili hichi tunachokikusudia na hichi tunachotaka kukifanya au kuleta mapinduzi kwenye eneo hili la uoshaji wa magari Nachingwea uendelee kuwa mkubwa zaidi.
Neno lako kwa wateja wa Kisasa Car Wash.
Neno langu nasema kwamba tumefungua Kisasa Car Wash, hii ni ya kwao, hii ni ya kwetu wote. Tufike tuoshe magari yetu vizuri. Pale patakapotokea changamoto yoyote, basi tutaendelea kuelimishana, lakini tuna imani tumejipanga vizuri. Tunawakaribisha sana, tunawaomba sana wana Nachingwea, wana Lindi na Tanzania kwa ujumla, yoyote atakaye kutokea mkoa wowote, kwa sababu tuko eneo ambalo ukishaingia Nachingwea tu tuko kwenye lango la Nachingwea. Ukishaingia tu Nachingwea Najima station, petrol station, ndio maeneo ambayo sisi kaoshi yetu tunayo. Kiufupi tunawakaribisha wa Tanzania, tunawakaribisha wana Lindi, tunawakaribisha wana Nachingwea na vitongoji vyake vyote.
Kwa majina yako halisi unaitwaje?
Kwa jina naitwa Sospeter Lusato Kuoga,
Hapa upo kama nani?
kama meneja msimamizi wa kaoshi ya Kisasa.
Msimamizi? Okay. Kama meneja umejiandaje wewe na timu yako juu ya ufanyaji kazi wa eneo hili?
Sisi tumejiandaa vizuri, maana sisi kwenye kazi hii sio wageni. Tunaijua kazi, kwa tunachapa kazi kwa uadilifu kabisa na kwa nidhamu.
Wateja wategemee kitu gani kukipata hapa Kisasa Car Wash?
Wateja wategemee kupata mabadiliko makubwa sana kutoka awali. Tulikotoka sasa hivi ni mabadiliko ya kisasa. Kwa hiyo mambo yatakuwa safi kabisa.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi bro, vipi hali?
Tuangalie kule kati.
Asante sana.
Umeleta chombo chako hapa, umeonaje huduma ya hapa Kisasa?
Ndio. Bwana, hapa nafurahi. Mpaka nenda nafurahi mpaka nachanganyikiwa, maana yake mpaka kufikia hatua sasa wifi iko on. Nimepata bure wifi mpaka sasa hivi mpaka na boss password, mambo yanaendelea na enjoy kwa kupitia Kisasa.
Okay.
Hiki kitu ambacho tulitaraji sisi Wanachingwea. Kitu ambacho tulikuwa tunakuwekea hamu, tulikuwa tunaona tu kwa wenzetu. Kumbe kinawezekana, kimefika.
Kwa hapo una enjoy wifi ya bure.
Iko bure, naangalia tu kina Diamond, maana yake ndo mzazi.
Au si? Okay.
Me.
Bwana, kwa huduma bora na mzuri inasemekana zinapatikana hapa Kisasa Car Wash, au sio? Wanaosha magari kwa kutumia mashine, wanang'arisha, lakini kubwa zaidi ambayo nimeona la tofauti ni kwamba kuna free wifi, sawa eh? Kama ambavyo unaona pale kuna free wifi. So wewe ambaye unanitazama, una gari yako, una bajaji, una pikipiki, unaguta, sehemu ya kuoshea magari ni hapa. Lakini hata mimi ambaye nina baskeli yangu, na wewe pia kama una baskeli, bana njoo nayo hapa tuje tuipendezeshe baskeli yetu, tuishi nayo vizuri, au sio? Kwa kumalizia bana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje bana?
Shwari.
Kama kawa. Mimi niko na safari zangu, natokea zangu Mtwara. Ila nimepita naelekea Ruangwa, nimekuta hii nembo Kisasa Car Wash, nikaamua gari yangu nitengeneze hapa ili kesho nikawahi mpira wa Simba na Namungo.
Umepata na t-shirt kabisa.
Nimepata t-shirt hapa kwa hapa sababu nilivaa tu shirt yangu ya kisafari, lakini wadau wakasema da, umeacha safari zako kuelekea huko. Niosha gari ili kesho likapendeze Ruangwa.
Umeonaje huduma lakini?
Huduma za hapa ziko safi, lakini ni vitu tu vidogo vidogo ambavyo vitaendelea kama gereji, sehemu ya kulea chakula. Nilikuwa nahitaji kula chakula kwa muda huu, lakini kwa sababu ndio hivyo tunaendelea, naona mambo yatakuwa mazuri.
Okay. Mshauri kitu basi, mmiliki wa car wash hii hapa Kisasa Car Wash. Hebu mshauri kitu.
Nachoshauri cha kwanza hii naona wilaya kwanza bado mapambano yanaendelea, na lingine nazidi kuweka brand ili mafanikio yawe mema.
Okay. Shukrani sana.
Haya, nashukuru.
Bwana, ndio hivyo. Mimi naitwa PB Mnyamwezi, nyuma ya kamera naitwa MP Breeze. Endelea kuitazama Alfa TV kila siku za juma. Asante.